Miongoni mwa stori kubwa ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwenye wiki hii ni kuhusiana na Diamond. Kama unavyojua, Diamond kila wiki ana jambo jipya ambalo anafanya. So wiki iliyopita ilikuwa ni tuzo za MTV, lakini wiki hii ni kuhusiana na ujio wa msanii mpya ambaye anaitwa Dvoice. Amemsaini kwenye record label ya WCB Wasafi katika, lakini kama tunavyojua Dvoice ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri tangu hapo, lakini hatukutegemea kama angechaguliwa yeye kuingia WCB kutokana na competition kuwa kubwa sana. Watu walikuwa na ushindani mkubwa sana kujiunga katika record label ile, na so far ilikuwa na wakati mgumu sana kwa Dvoice kuweza kupata ile nafasi, ukiachilia mbali kwamba ni msanii wa singeli, muziki ambao pengine katika record label hiyo hayo haukuwepo, na vitu vingine kama hivyo. Lakini Dvoice mwenyewe amefunguka siku ile kipindi anatambulishwa, amesema kwamba alikuwa haamini kilichotokea na alikuwa na mshtuko kutokana na kile ambacho kimeendelea kutokea katika maisha yake, kwa sababu wasanii wa singeli walikuwa ni wengi ambao wamehitaji, wamepeleka approach ya kuingia kwenye record label kubwa kama hiyo, na alikuwa haamini kama mziki wake unaweza ukatambulishwa katika jamii kama officially msanii ambaye anajitambua na ana management kubwa kama ile. So hayo ndio ambayo yamejiri katika wiki hii huko Usafini WCB Wasafi. Tusubiri wiki ijayo kutakuwa na nini ambacho kitatokea, maana kila wiki kunakuwa na jambo jipya kwenye record label ile ama taasisi ya Wasafi kwa jumla. So hii ni Sponsor Updates, bye bye.